Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, leo ni tarehe 27, masaa machache kutoka sasa Tanzania yote inakwenda kusimama kama ambavyo mambo yamezidi kuwa. Bwana, kila Mtanzania leo hii ameelekeza moyo wake huko Marekani ambako tuzo za BET zinakwenda kufanyika. Kiukweli naweza nikasema kila Mtanzania, hata wale ambao walikuwa wanaonesha hawapo upande mmoja na Simba, wamefanya hivyo. Kiukweli naweza nikasema huu ni uzalendo ambao ulikuwa ukihitajika tokea siku nyingi, lakini pia vile vile watu wakubwa wameweza kuonesha mshikamano wao. Kila mmoja yupo katika imani ile ile ya kwamba tuzo hii ya BET sasa ni wakati wa Diamond Platnumz kuweza kuipeperusha bendera yetu ya Tanzania kama ambavyo yamekuwa maombi yetu kwa muda mrefu zaidi. Mimi kiukweli naweza nikasema Simba anastahili, na Simba kwa muda mrefu amekuwa akifanya kazi kubwa zaidi, na hatimaye sasa leo hii Watanzania wote wamemwangukia na kuamini kabisa kwamba Simba anaweza akaileta tuzo hiyo nchini Tanzania na watu wote wakafurahia. Kiukweli naweza nikasema ni jambo kubwa. Haya ni matukio machache ambayo yameweza kutokea siku ya leo tarehe 27 ilipoanza tu, na watu wakiamini kabisa kwamba tunapaswa kumwombea Simba ili aweze kutuwakilisha vyema zaidi. Kiukweli naweza nikasema hata BET wenyewe wanaweza wakawa wamegundua jambo kupitia kurasa zao na peji zao za mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz ni kwa namna gani anakubalika, lakini pia vile vile ana mchango mkubwa katika jamii. Jambo hili mimi pia naweza nikasema nimelipitisha kwa 100%. Laiti kama mimi ndo ningelikuwa nalitoa tuzo hizo, basi kusingekuwa na shaka yoyote ile, Simba angechukua. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Na pia vile vile jukumu letu ni kuendelea kukuletea taarifa hizo. Kiukweli naweza nikasema kuna wakati tumeweza kuposti vitu ambavyo ni matakwa au tunamuombea Diamond Platnumz aweze kushinda tuzo hizo. Kiukweli naweza nikasema Simba ameweza kugusa nyoyo za watu wengi, za Watanzania wengi. Hembu just imagine Mange Kimambi yule ambaye ameweza kuandika ujumbe mrefu siku mbili zilizopita kuhusiana na Simba na akiwa anamuonya sana. Leo hii Mange kageuka na kuweza kumshauri vitu vikubwa na kuweza kumwambia Simba anastahili kuweza kushinda tuzo hiyo. Kiukweli mimi naweza nikasema ni heshima kubwa kwa Diamond Platnumz kuweza kushinda, lakini wengi pia vile vile wameendelea kuonesha mshikamano wao na kudai kwamba Simba hata asiposhinda tuzo hiyo, ila yeye tayari ni mshindi, kwa sababu katika hatua ambayo ameweza kufikia, basi Simba ameweza kufikia stage ya juu na stage kubwa zaidi. Kiukweli naweza nikasema jambo hili lilikuwa likisubiriwa kwa muda mrefu, lakini pia vile vile kila mmoja alikuwa akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anatakiwa kuweza kushinda tuzo hii, kwa sababu kwa mwaka 2020 aliweza kufanya mambo makubwa zaidi na pia vile vile aliweza kuamsha katika game ya muziki. Sasa leo hii Simba anaweza akawa ni mtu ambaye ameweza kutuunganisha tena kwa mara nyingine ili mambo yaweze kwenda sawa, na pia vile vile naweza nikasema moja ya vitu ambavyo Watanzania wataendelea kujivunia kuweza kuwa na msanii kama Diamond Platnumz ni vile ambavyo yeye amekuwa akipambana usiku na mchana kuweza kuona mziki wetu unafika mbali. Amekuwa akiacha kwa sasa hivi hashtag ambayo inakwenda Swahili Nation. Sasa kumekuwa na mambo mengi ambayo yanazungumziwa, lakini leo hii naweza nikasema yote yameanza kupuuzwa na kutokupewa nafasi kabisa. Leo hii kila Mtanzania anaamini Simba anakwenda kuisimamisha dunia sasa kwa kuweza kuchukua tuzo hiyo ya BET, lakini pia vile vile naweza nikasema tuendelee kumwombea ili aweze kuchukua tuzo hiyo. Masaa machache kutoka hivi sasa tutakwenda kushuhudia kitu kikubwa zaidi ambacho Tanzania itakuwa imeweka historia, lakini pia vile vile Tanzania tutakuwa tukijivunia siku zote. Lakini pia vile vile naweza nikasema ushindani umekuwa ni mkubwa, lakini pia vile vile Simba yupo katika kategori nzito na ngumu, kwa sababu tunatambua washindani wake ni Burna Boy pamoja na Wizkid. Sasa hawa ni watu ambao kiukweli wamekuwa nao wana mchango mkubwa, lakini pia vile vile naweza nikasema katika hili hapana kabisa, Diamond Platnumz ndiye mtu ambaye anakwenda kusepa kuondoka na tuzo hiyo ya BET. Mimi nasema Simba anaweza, Diamond Platnumz anakwenda kuisimamisha dunia kwa muda na watu wote wataamini kwamba hakika Simba alikuwa akistahili na amepata kile ambacho anatakiwa kupata. Mambo yamekuwa ni mengi, maswali yamekuwa ni mengi, lakini pia vile vile mchango au msisimko wa vitu ambavyo vimeendelea kutokea ni muda ambao umefika, kwa sababu kila mmoja kwa sasa anazungumza kwamba Simba unastahili tuzo hii kwa sababu umekuwa ukifanya vizuri na kazi zako zimekuwa na mchango mkubwa. Kila mmoja anaamini Simba anastahili kuweza kushinda tuzo hii kwa sababu maalum, kwa sababu Diamond Platnumz leo hii anakumbukwa kwa vitu vingi, na hata ikitokea kwamba imeshindikana, lakini moja ya wasanii ambao wameweza kutengeneza muunganiko sasa wa watu kuweza kuona ni kwa namna gani harakati za muziki zinakwenda na ndio wanatakiwa kuweza kumsapoti kila mmoja, basi Diamond Platnumz anatakiwa kuweza kupewa heshima hiyo. Mimi nasema Simba ameshinda tuzo hii. Kama wewe pia unaamini kama mimi kwamba Diamond Platnumz ndiye mshindi wa tuzo hii ya BET akiwa garagaza Burna Boy pamoja na Wizkid, basi unaweza ukawa mmoja ya watu ambao leo hii watashuhudia mambo makubwa zaidi ambayo anakwenda kuyafanya nguri wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Muziki umekuwa na mambo mengi sana, lakini hatimaye sasa naweza nikasema naenda kupitia baadhi ya maoni ya watu mbalimbali, lakini pia vile vile tumeweza kuona hata Clouds pia wameweza kumposti na kuweza kumuishi kila kitu, lakini pia vile vile Joseph Kusaga mmiliki wa Clouds mwenyewe ameweza kuposti na kumwombea na kumtakia kila laheri huko ambako jambo hili linakwenda kufanyika, kwa sababu ni jambo kubwa dunia nzima leo hii macho yao yapo huko kwenye tuzo hizo za BET. Kwa hivyo mambo ni mengi na kila mmoja anaamini kabisa kwamba Simba anakwenda kushinda tuzo hiyo. Nimeweza kuona pia Mange Kimambi ambaye yeye ameweza kuposti na kuandika caption ndefu zaidi ambayo anakwambia Diamond Platnumz unastahili kuweza kushinda tuzo hii na mimi naamini wewe ni mshindi na tayari umekwisha shinda tuzo hiyo. Kwa hivyo unaweza ukaona kila mmoja ameguswa na amewiwa kuweza kumsapoti Simba. Unahisi ni kwa nini? Kama angekuwa alifanya kazi mbovu, basi moja kwa moja hakuna mtu ambaye angesema kwamba anasifia kibovu hata kama ingekuwaje. Lakini kwa hili watu wote wamenyoosha mikono na kusema kwamba Diamond Platnumz you are the best, na hivyo basi unatakiwa kuweza kupewa heshima zote na unatakiwa kuweza kupambana ili tuweze kuona harakati zote zinafanikiwa. Leo hii tuzo ya BET ndiyo habari kubwa mpaka hivi sasa ninavyozungumza. Kila Mtanzania anatamani wakati ufike, na nimekwambia ni muda mchache tu tuzo hizo zitakuwa zimekwisha anza shamra shamra za utolewaji. Na pia vile vile tumeweza kuona mama watoto wake Zari naye ameweza kumsupport na kuweza kumposti hata kuweza kumuishi kwamba baba watoto uweze kurudi na msosi nyumbani, kwa sababu tuzo hizi ni heshima kubwa. Lakini pia vile vile naweza nikasema ni stage kubwa zaidi. BET ni tuzo ambazo zinatazamwa duniani kote. Hebu just imagine leo hii mtoto kutoka Tandale Diamond Platnumz ambaye amepambana usiku na mchana katika game ya muziki, leo hii anakwenda kutuwakilisha, na leo hii Watanzania wote tunamuombea aweze kushinda tuzo hiyo. Mimi nasema Simba anastahili, na mimi nasema pia Diamond Platnumz, Mwenyezi Mungu akaweze kukubariki na uweze kushinda tuzo hiyo. Na wewe pia kama ni moja ya watu ambao wanawishi vitu hivyo, drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.